Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Ndio. Ndio.
Kuna muujiza mtume.
Aha.
Huyu mama amesumbuliwa na tumbo kwa muda wa mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Ndiyo mtume.
Aha.
Leo ukiwa unaendelea kufundisha neno hapa, ametapika hirizi.
Ndio. Ametapika hirizi.
Ndiyo mtume, ndani ikiwa na shilingi 100 na funguo.
Hirizi.
Ndiyo mtume, na msumari pia.
Naomba mtu wa kamera nenda pale.
Baada ya hapo ile tumbo hali ya kuma imeacha kabisa.
Alikuwa anaumwa tumbo kwa muda mrefu.
Ndiyo mtume, mwaka mzima.
Amekuja na nani?
Amekuja na huyu hapa
Huyo ni nani yake?
mume wake mtume.
Wewe ni mume wake.
Ndio.
Alikuwa anasumbuliwa na tumbo.
Na tumbo
Wakati anatapika hirizi ulikuwa wapi?
Nilikuwepo.
Ametapika.
Imetapika kabisa.
Wakati nahubiri
Wakati nahubiri hapo mtume.
Akatapika.
Ikatoka kabisa mdomoni, ilianza kutoka na mimi nipo pale pale.
Ukiwa hapo hapo.
Niko hapo hapo.
Tumbo lake sasa Pigia Yesu makofi mazuri.
limetulia.
Njoo hapa. Panda hapa na mkeo. Nani mtenda miujiza? Chochote ulichowekewa kinatoka. Pigia Yesu makofi ya juu. Arise. Usiogope. Huyu mama amekuja na mume wake. Naomba mafuta. Naomba mafuta. Ndani ya hirizi kuna funguo. Huyu hajataja vitu vyote. Kuna pesa, kuna msumari. Wachawi hawana adabu. Kila aliyefanya hili ameharibiwa yeye. Mmetoka wapi?
Tumetokea Kilambo.
Kilambo ndio wapi huko?
Ya Utengule Usangu.
Oho. Haya. Unafanya nini? Unafanya nini kwenye maisha yake? Wewe unaona mkeo anateseka, kumbe kuna vitu. Moja. Mbili.
Tunataka mtoto.
Mnataka mtoto. Leo mnaharibiwa nyinyi. Moja. Mbili. Tatu. Out. Achia maisha yake. Achia maisha yake.